Katika uingizaji wa bidhaa nchini tunayo sheria inaitwa sheria ya alama za bidhaa, inaitwa Merchandise Marks Act kwa lugha ya Kiingereza. Sheria ile inazuia uingizaji wa bidhaa bandia nchini, inazuia uzalishaji wa bidhaa bandia nchini, inazuia upitishaji wa bidhaa bandia nchini hata kama zinakwenda katika nchi nyingine. Sasa sheria hairuhusu hivyo, na sisi tunasimamia hilo. Na sheria yetu ambayo sio ya kwetu tu, iko hata katika nchi nyingine, imeweka masharti matatu katika uingizaji wa bidhaa. La kwanza ni kwamba bidhaa inayoingizwa nchini kwa mujibu wa sheria lazima ijulikane inatoka nchi gani. Lakini la pili, sheria inataka sio tu iandike inatoka nchi gani, iweke manufacturers address, yule mzalishaji wa ile bidhaa. Lakini sheria pia pamoja na manufacturers address pamoja na country of origin inataka kujua trademark ile inayohusika. Ndugu zangu, hapa nilisema niwaambie kwa sababu nyinyi mnashiriki. Sheria inaondoa kueleza haya yaliyosemwa, kuyaachia bidhaa ipite kama imeletwa kwa matumizi binafsi. Sasa wengi mnakimbilia huko. Sasa hata kama mnaleta kwa ajili ya miradi yenu wenyewe, mlete kwa namna ambayo kiasi kile kinaoana na kile unachokifanya. Kuna makampuni hapa ya uchukuzi unakuta wanaleta kiwango kikubwa cha spare, sema kila mwezi au kila miezi miwili. Sasa unaanza kusema kwamba hizi zote ni kwa matumizi binafsi. Sawa, una malori 2000 hivi kila mwezi unabadili matairi ya malori? Si ana muda wake mpaka yatumike yaweze kuisha. Sasa mengine watu wanakosa uaminifu, wanadai ni ya matumizi binafsi wakati anakwenda kuuza, na serikali inakosa kodi katika transaction za namna hiyo. Sisi kama chombo cha serikali hatuwezi kuruhusu hilo. Kwa hiyo tunaomba kabisa mlielewe hilo, muambie na watu wenu. Wewe unaagiza vifaa kila baada ya wiki mbili unaleta vingine, unasema ni matumizi binafsi. Hata kama kuna wear and tear, ni ya kasi hiyo kweli? Tuelewe hivyo. Kwa hiyo mambo kama haya ambayo yanaashiria udanganyifu ni mengi. Kwa hiyo baadhi ya mambo tunasababisha mwenyewe. Watu watalalamika, mnachelewesha biashara, tumeanza hapa tangu siku fulani. Tusaidie wewe basi, leteni vitu vyenye uhalisia. Kama ni vya biashara vielezwe vinatoka nchi gani. Kama ni vya kwako kweli, kiwango kiwe kile kinachoendana na shughuli unayoifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nilidhani kwamba tuelewane. Malalamiko yamekuwepo mengi. Ninachotaka kuwaambia, nilitaka tuelewane hapa. Wakaguzi wangu watakao kuwa bandarini na sehemu nyingine watakuwa wanazingatia sana sheria. Sasa tuelewane, kama kuna tatizo la kisheria tuambiane, la kiutendaji. Lakini sheria ile imewekwa kwa lengo zuri, sababu zake nimekuambieni. Haiwezekani tuwe na sheria alafu kila mtu aamue kufanya anavyofanya.
Katika siku hii ya leo, kutokana na haya maelezo yanatupa mwangaza, na hii nadhani inazidisha katika kuendeleza biashara nchini. Tunamshukuru na Mama Samia nadhani hapa katika hili, kama alivyosema mkurugenzi kwamba itatusaidia una facilitate biashara kwa vizuri, inasaidia kuongeza pato la taifa na ajira nchini.
Mimi ninaitwa Unhwa, ninatoka kampuni unaitwa Uzo Investment. Sisi ni mwagizaji za pikipiki na spare, pia tuna kiwanda kiko Kisemvule Mkuranga. Na leo tunashukuru sana FCC wana kuita sisi kuja hapa kuingia kwenye kikao hiki kutoa maoni na changamoto.
Hii ndio Chapride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.